Na ni kwamba Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walijumuika na Waislamu katika chakula cha Iftar huko Nairobi, ukumbi wa KICC jana usiku. Hapa walitoa mwito kuhusiana na manufaa ya kusaidiana katika kipindi hiki cha janga la ukame pamoja na kudumisha amani, huku wakikemea uhasama. Viongozi hao wawili na wengine mbalimbali waliohudhuria pia walisema ipo haja ya kuleta maendeleo nchini na sio tu kushiriki maandamano ambayo yanavuruga biashara na kuharibu uchumi wa taifa. Vile vile viongozi hao waliahidi kutimiza ahadi walizoweka kipindi cha kabla ya uchaguzi kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Waumini takriban milioni 10 nchini wanaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao karibu unafikia mwisho, ikisalia siku chache kuadhimisha siku ya Eid el-Fitri baada ya kuandama kwa mwezi.
Hivi majuzi tumekaa na Eastleigh Business Community, nilienda kuwatembelea kule Eastleigh, tumezungumza tayari na wafanyia mabarabara 23 ambayo inaendelea.
Jamii ambayo imehusika sana na urban renewal, yaani kutoa sehemu zetu za Nairobi zingine ambazo watu walikuwa wakifikiri kwamba sasa haziwezi inuka tena, basi wafanyabiashara wa Eastleigh kwa kijumla, you have got an A distinction kwa mambo ya urban renewal.
Tukiswali wakati huu wa Ramadhan ni kuwaomba Wakenya wote, ukiwa dini gani, sisi Wakristo, nyinyi Waislamu, lazima tuwe kitu kimoja, kwa sababu hatuna nchi ingine. Lazima tushirikiane, tushike nchi yetu pamoja, ili tuweze kuchangia na kusukuma gurudumu la maendeleo.
Ningetaka kutoa hakikisho kwa niaba ya rais, kama watarudi vile wanatisha, hakuna hata kamoja katakanyanga Eastleigh ama town, kwa sababu Eastleigh is an important hub of our business and is a serious player of our economy. And we have a responsibility as a government to protect business. And our work is to make sure we expand business and create the right environment.
We are going to sort out the garbage. Takataka katika hii mji wa Nairobi tutaipiga marufuku, na I am confident there is enough progress that is being made so that we can have a waste to energy program that will clean the city of Nairobi, and Eastleigh is one of our target areas.